Katika kuhakikisha kuwa Dodoma inakuwa kiuchumi kwa kutumia vivutio vya utalii vilivyo ndani ya mkoa huo, leo hii mkuu wa mkoa huo Rosemary Staki Senyamule akishirikiana na Daktari Suleiman Jafo ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi wa tukio hilo, wamezindua rasmi mwendelezo wa vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana ndani ya mkoa huo.
Katika mkakati unaozindua leo, moja ya kitu ambacho ninapenda kuwaambia hapa washiriki ni kuwa ziko sasa fursa nyingi ambazo wanatakiwa waweke uwekezaji kwa ajili ya kukuza utalii, tuwaongeze hoteli, waje wafungue kampuni na vitu vingine. Na tunawahakikishia ushirikiano kama mkoa wa Dodoma. Mwaka jana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka mkoa wa Dodoma ulishika nafasi ya kwanza Tanzania kwa kupokea tuzo ya Mheshimiwa Rais ya kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa sababu ya kuhudumia vizuri wawekezaji. Kwa hiyo tuwahakikishie wawekezaji wote watakaokuja kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta mbalimbali hususan sekta ya utalii, tutawapa ushirikiano wa kufanya mambo hayo yatokee. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Dodoma umejaliwa kuwa na aina nyingi sana za utalii za vivutio, ikiwa ni pamoja na utalii wa kihistoria, utalii wa utamaduni, umeona hapa na ngoma, lakini chakula uliona kule nje, utalii wa madini, tuna madini mengi ambayo wengi hawayafahamu, wakija Dodoma hapa watajifunza. Utalii wa majengo, Dodoma tuna majengo ambayo huyawezi kuyapata mkoa wowote wa Tanzania na labda hata nchi jirani na majengo hayapatikani. Mfano jengo la mahakama ni jengo la utalii kwetu kwa sababu liko katika Afrika naambiwa la kwanza kwa ubora na duniani la sita. Utalii wa michezo, utalii wa matibabu na hospitali zetu za kisasa. Benjamin Mkapa inatoa huduma nzuri sana. Utalii wa mikutano ambao tunaendelea kuimarisha kwa kutafuta wawekezaji kwenye kumbi za kisasa na vitu vingine. Utalii wa wanyamapori, ukienda Mkungunero, Mheshimiwa mgeni rasmi, pale utakuta wanyama, utafikiri uko Serengeti kabisa na ule uwanda na aina ya wanyama walioko pale. Utalii wa kilimo, amesema hapa zabibu na amezionyesha na waini na vitu vingine, lakini utalii wa kilimo wa mazao mengine ambapo serikali imewekeza. Utalii wa mifugo, Mheshimiwa mgeni rasmi, leo watu walioko hapa watapata nafasi ya kula nyama ya kipekee inayopatikana Dodoma tu kutoka Kongwa, ambayo kwetu nayo ni utalii.
Na hapa suala la ubunifu likasikika kwa kupazwa sauti hewani, haswa katika sekta ya utalii ndani ya mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati huu unaozinduliwa leo utakuwa mwongozo wa kuonyesha na kutambulisha aina zote za utalii zinazopatikana ndani ya mkoa wetu wa Dodoma. Kwa kuzingatia kwamba sekta ya utalii ina mchango mkubwa sana katika kukuza uchumi wa taifa letu, Mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wadau mbalimbali waliopo katika sekta hii imepanga vyema kubuni matukio mbalimbali ya utalii ili kuhakikisha kunakuwa na ongezeko la watalii wa ndani na watalii wa nje. Mheshimiwa, tuna msemo ambao tunautumia sana kwenye uwekezaji na swala la utalii. Tunasema kwa Kigogo, tunaendelea kutafuta ladha nzuri ya Kiswahili nayo tuipate, lakini sasa hivi tunausema kwa Kigogo, tunasema take Dodoma to the world and bring the world to Dodoma. Na tumeshuhudia kauli mbiu hii ikiendelea kuwashawishi watu wengi wakichukua mambo mazuri yaliyoko Dodoma wakiyasema duniani, lakini tumeshuhudia pia watu wengi wakitoka duniani kuja Dodoma, na sisi tunaendelea kuwahamasisha sasa kwa siku ya leo kwa kupitia utalii, wachukue watalii toka duniani wawalete Dodoma, na watoe habari za Dodoma za utalii wazipeleke duniani.
Kwa upande wake, Daktari Suleiman Jafo ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi wa tukio hilo amempongeza mkuu wa mkoa na wanadodoma kwa ujumla kwa kubeba maono mengi ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan haswa kwenye suala la utalii wa mkoa pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Wasifieni watu wakiwa hai. Rosemary Staki Senyamule, umeupiga mwingi dada.
Jabiri Shekimeli kama mkuu wa wilaya na wenzako mmeupiga mwingi katika jambo hili. Wakurugenzi wetu wa halmashauri mmeupiga mwingi sana sana sana. Madasi wetu ambao wao ndio wakuu wa utawala katika halmashauri zetu mmeupiga mwingi sana kufanya hii kazi nzuri. Wataalamu wote wa ngazi mbalimbali mmefanya kazi hii kubwa kuhakikisha jambo hili linafika hapa. Kuaccommodate kwa wakati mmoja maeneo mbalimbali, zile hoteli kubwa na guest, lakini tumeshaanza kuwa na hoteli za 5 star. Lakini mkakati huu manake